Taarifa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo inasema Salumu Mtumbuka, meneja mpya wa uwanja wa Mkapa. Katika kuimarisha utendaji kwenye sekta ya maendeleo ya michezo nchini na kufuatia maelekezo ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa Mbunge ya kufanya maboresho ili kuongeza tija, wizara inamtambulisha Bwana Salumu Mtumbuka kuwa meneja mpya wa uwanja wa Taifa wa Mkapa wa jijini Dar es Salaam. Kwa mjibu wa Katibu Mkuu wa Wizara Dr. Hassan Abbasi, Bwana Mtumbuka ni mtumishi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa cheo cha afisa michezo na mkufunzi kutoka Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya. Anachukua nafasi ya Bwana Daniel Madenyeka ambaye alikuwa anayekaimu nafasi hiyo. Aidha, kuendelea kufanyika kwa mabadiliko ya utendaji kwenye kurugenzi ya michezo kunalenga kuboresha utendaji wa kila siku kwa kupata watu wenye sifa na kiu ya mafanikio, weledi, wachapakazi na wabunifu ili kuleta mabadiliko ya kweli kwenye sekta ya michezo. Hii taarifa imetolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kuhusu uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam hivi karibuni, kwa maana ya siku ya Jumamosi Disemba 17, katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania ligi kuu soka Tanzania Bara, kuna makosa ya kiutendaji ambayo yalitokea. Makosa hayo ni kuhusiana na nguzo ambazo zilionekana kuwa uwanjani zilizoathiri ubora wa picha ya mdhamini wa ligi hiyo kwenye haki ya matangazo ya televisheni kwa maana ya Azam TV, ambao hawakurusha mechi hiyo kwa wakati, lakini pia ilisababisha mechi hiyo kuchelewa kurushwa na kusogezwa mbele ili kuhakikisha kwamba nguzo hizo zinaondolewa uwanjani. Lakini hata hivyo nguzo hizo hazikuweza kumalizika uwanjani kiasi ambacho kiliwanyima fursa mashabiki na watazamaji kutazama vyema mchezo huo, kwani nguzo hizo ziliathiri moja kwa moja ubora wa matangazo. Uwajibikaji na kitendo hicho inawezekana ndicho ambacho kimeweza kupelekea ndugu yetu huyu kuweza kuondoshwa katika nafasi hiyo, kwa sababu tamasha ambalo lilifanyika, kwa maana tamasha la dini lilifanyika siku ya kuamkia siku hiyo ambapo ulikuwa ni mkesha. Ingewezekana kuanzia asubuhi zoezi hilo la kuweza kuziondoa nguzo zile lingeweza kufanyika, lakini mpaka muda wa mechi hakuna chochote ambacho kilikuwa kimefanyika, na kuja kushtuka wakati wa mechi umefika, ndipo ambapo uwajibikaji ukaanza. Naam, ni nyamanyama ambazo nimeziongezea kwenye taarifa hiyo kama ambavyo imeelezwa kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, nami nimeamua kulitazama kwa jicho langu kuweza kuonesha huenda hiki ambacho kimetokea ndicho ambacho kimeweza kumuondosha ndugu yetu ambaye alikuwa anakaimu nafasi hiyo. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Uhondo TV. Mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.